Ni dereva wa gari ya serikali unakunywa pombe. Kwa nini unakunywa pombe?
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, ikiwa leo ni Februari 3, 2024. Habari tulizo nazo ni pamoja na video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayomuonesha dereva wa gari la serikali akiwa amelewa chakari na kusababisha ajali ya kugonga bodaboda. Video hiyo inamuonesha dereva wa gari hilo la serikali aina ya Land Cruiser lenye namba za usajili STL 8852 akiwa ameshuka kwenye gari akipepesuka. Baadhi ya mashuhuda wanamuuliza kwamba yeye ni dereva wa serikali, ni kwa nini amelewa kiasi cha kusababisha ajali, ambapo anakiri kuwa ni kweli amelewa. Video hiyo haijataja sehemu ilipotokea ajali hiyo na ni gari la wizara gani zaidi ya bodaboda ikiwa imeanguka na yeye mwenyewe akiwa hajitambui. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala.
Dereva wa gari ya serikali unakunywa pombe. Kwa nini unakunywa pombe? Na gari yenyewe ndio hii hapa. Huyu ni dereva wa gari ya serikali na anakunywa pombe. Amelewa. Kwa nini unakunywa pombe na unaendesha gari ya serikali? Na hapa amesababisha ajali. Hii ndo ajali aliyosababisha, na huyu ni dereva wa serikali anakunywa pombe. Kwa nini? Eh? Wewe kwa nini unakunywa pombe? Wewe ni dereva wa gari ya serikali unakunywa pombe.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chapchap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.